Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Halo.
Jambo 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 jambo, ni mimi kutoka Uingereza, Machozi.
Mama Machozi, nakumbuka.
Iyo. Jambo kwanza, mnaendeleaje na familia?
Tunaendelea sawa mama yangu.
Mimi nina ushuhuda kidogo tu, lakini ni mkubwa, sababu ni kile chochote kinachotumika Mungu lazima kiwe kikubwa.
Haleluya.
Hey. Mimi kuna wakati uliniombea kuhusu kupokea Roho Mtakatifu. Kwa kweli tokea ile siku uliniombea najisikia shujaa, najisikia vizuri, najisikia hata nikiomba najisikia kama vile nimepambana.
Ndiyo.
Kwa kweli ilinipa moyo, na mpaka hivi kuna kipindi ila sijawa ule kwamba nina Roho Mtakatifu wa kutabiri vitu, nina Roho Mtakatifu wa kuona hiki kiko hivi, ila najisikia na mimi nanena kwa lugha, ila haijawa sema nikinena kwa lugha naoneshwa kitu fulani, sijafikia kwa kile kiwango, lakini najua Mungu atafanya tu.
Yaani una
Nashukuru Mungu.
Mama Machozi. Unaona, unajua kwa nini nacheka? Unaona hii ndo waga ni tatizo ya watu wengi. Yaani kila mtu ambaye waga anamtafuta roho, waga anamtafuta roho ili naye pia aone, naye pia asikie. Lakini kitu ambacho na hiki kitu nilishakisema hapa mara kadhalika, kuona na kusikia ni karama.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Alo, alo, alo baba, nakusalimu katika jina la Bwana. Alo,
Halo, halo.
alo,
Halo, halo dada. Na nimesahau jina lakini najua ni dada yangu wa Sweden.
alo baba. Ndio baba, ni wa Sweden. Nashukuru Mungu sana.
Ndiyo. Amena.
Ndio, nimepiga kutoa ushuhuda. Mtoto wangu akiwa shule alikuwa akikupigia sana, kwa sababu anakufuatilia, na ukiwa unanena kwa lugha mtoto anapokea upako. Kuna siku anasema nataka kuongea na Mtume Meshaki.
Wow. Ise.
Tulipiga, ilikuwa asubuhi. Mtoto alikuwa hataki kwenda shule, anasema nataka niongee na mtume, nataka niongee na baba kwa sababu nikasema jaribu kupiga, kaendelea kupiga, nikamwambia tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, iko siku atakukubalia.
Wow.
Mimi na mtoto wangu tunakufuatilia sana sana sana, fuatilia sana.
Amen. Si.
Ndio mtoto wangu ana miaka 7, lakini katika kusikiliza maombi yako aliweza kuongea na kunena kwa lugha, na akawa anapenda sana, nataka kuongea na baba.
Hallelujah. Wow. Hey, si, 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 si.
Nikasema tuzidi kuendelea kumwomba Mungu, ipo siku utaongea.
Si, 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 si.
Na pia kumshukuru Serabai.
Si, si. Si, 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 si.
Oh, Baba Mungu asante. Oh, Serabai.
Si, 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 si.
Asante Baba. Asante Baba. Oh, Baba Mungu mtakatifu.
Ribobo sekandarara.
Asante katika jina. Oh, ah! Asante Baba wa mbinguni.
Rikandarara ndirika sikindirara.
Oh, oh, sena mayani. Oh, asante, asante Baba.
Rikindiriri sikindiri kandarara.
Asante Baba Mungu wa mbinguni. Nakushukuru. Asante Baba.
Siriri kandarara.
Oh, oh. Baba, oh, oh,
Rebobo sekandarara rikandiri kandarara. Oh, sekarika.
asante Baba mtakatifu. Asante Baba. Let your will be done. Let your will be done. Kwa nashukuru sana kupiga shukuru Mungu. Tunafarijika sana.
Ye iko hapo.
Tunafarijika sana. Ameenda shule asubuhi leo, ameenda shule, ameenda shule.
Oh.
Alikuwa ananiambia nataka, alikuwa hataki kwenda shule, nataka niongee na baba. Nikasema tutajaribu tena, lete tusali, tutajaribu tena.
Itakuwa Bwana ali lakini acha nisiongezee kwa maneno ya Bwana. Acha tuache hapo tu.
Amen, amen, amen.
Yeah. Na umesema ana miaka 7.
Ni mtoto ambaye mtoto na miaka 7 anapenda sana kusali toka akiwa mdogo, lakini amezaliwa katika chimbo la dhambi. Amezaliwa kwa sababu mtoto wangu amezaliwa out of wedlock.
Lakini sasa baada ya kuona nimekosea, nikaja nikaokoka, na Mungu aliniconnect katika YouTube.
Mm.
Toka nimekuona tuko tunafuatilia hayo maombi na tunapata kuongezeka kiroho, hadi mtoto wangu anasema nataka kumtumikia Bwana.
Mm.
Oh! Oh!
Haleluya. Riba shekaraba.
Ananiamsha asubuhi, nataka tusali, anashika maombi, lakini kuna nguvu zinamfuatilia kwa sababu wazazi wake ni wa Sweden, hawataki kabisa mfuate Mungu. Kwa hiyo akiwa anataka kusali, kupreach, wanamvunja. Lakini namshukuru Mungu, tukija tunafuatilia maombi, anainuka tena, anainuka tena.
Mm.
Kwa hiyo siku asubuhi anasema nataka niongee na baba, nataka niongee na baba. Sema tutakuja kumpigia, tuendelee kusali, ipo siku atapokea, ipo siku atapokea.
Wow. Wow.
Namshukuru sana Mungu kwa ushuhuda, kwa watu wote ambao hawaamini hii channel. Upeo wa Mungu uko hapa, upeo wa Mungu uko hapa.
Amena. Amena. Haleluya.
Mtoto wa miaka 7 anataka kuongea na mtume, anasema nataka kuongea, anapenda anafuatilia unavyoongea, kila unachofanya anafuatilia.
Ribo kakandarakasi. Mm.
Na mtoto ambaye hataki kuangalia mambo ya katuni, lakini unakuta anaenda YouTube anakutafuta wewe kusikiliza maombi yako. Kwa hiyo unaona ni Mungu ndo anayemuongoza, ni Mungu ndo anayemuongoza muda wote.
Mm. Ndiyo. Si, sa. Bwana, watu wako watakupinga hadi lini?
Shukuru Baba. Baba Mungu, asante
Watakukataa hadi lini, ye Yesu?
Asante Baba.
Haleluya.
Asante Baba. Asante Baba.
Haleluya.
Oh,
Bwana, ribo kakasikandaraba.
asante Baba Mungu.
Bwana mbariki. Ninamwombea baraka, ninamwombea ulinzi, ninamwombea imani.
Amina. Amina.
Oh, sitepa, ninamwombea nguvu.
Amina.
Oh, pamoja na wewe pia, vipinganizi vyote vya mwovu ibilisi ambavyo vinawatafuta na vishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. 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 Amina.
Ninaviweka chini ya miguu ya Bwana kwa mamlaka ya utume na kikuani.
Nimepokea.
Umeniweka mkuani wa mataifa, e Bwana wa majeshi, kubariki na kulaani. Ninabariki familia hii katika jina lako takatifu.
Amina.
Metripai, nimewaacha na baraka zako.
Amina. Amina.
Asante Bwana.
Amina. Amina.
Oh.
Asante Baba.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Halo, jambo jambo.
Halo baba, Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Shikamoo.
Shikamoo, shikamoo, marahaba.
Amina, amina. Amina, amina, amina.
Karibu sana.
Nashukuru Baba leo umenitafuta. Asante, na mimi nina mengi ya kushuhudia siku ya leo.
Karibu sana, karibu sana.
Asante kwa kweli, kupitia hii huduma nimejifunza mengi, maana mimi nilikuwa ni mpenzi wa kusikiliza shuhuda nyingi, nimesikiliza, lakini ilikuwa kinyume na kanisa ambayo nilikuwa nasali. Ninasikiliza shuhuda nyingi kuhusiana na mapambo, alafu kuhusiana na Mungu anavyopenda tuishi wanadamu, wanawake, jinsi wanavyopaswa kuishi, kujifunika vitambaa, lakini sikupataga injili ambayo ina support vile vile Mungu anipata kwenye shuhuda, lakini kupitia injili nikapata kufunguliwa, nikawa huru, na nilikuwa na maswali mengi sana juu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Halo. Ndio, kwa hiyo ikanifungua.
Nakusikia vizuri sana.
Kuna kipindi nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini kuna elimu nyingi, yani watu wanafundisha mafundisho mengi mazuri, lakini watu hawabadiliki.
Mm.
Lakini kupitia maswali yangu mengi Mungu akanisaidia nikakutana na wewe. Siku moja tu nimekusikiliza nikaamini, maana iligusa moyo wangu moja kwa moja, ikanipiga, ikanibomoa, nikaogopa, nikaanza kufuatilia na nikajikuta masomo yako mengi nina download na kuwa nayo.
Amina. Yaani ulibakiaga na uoga, ukaogopa.
Amen. Kupitia pia na ndio
Naweza nikauliza huyo uoga ambao uliingiaga ndani yako ulikuwa ni uoga wa nini? Uoga wa kutenda dhambi au uoga tu wa Mungu kiujumla?
uoga wa kutenda dhambi, uoga wa kutenda dhambi.
Mm.
Maana nilikuwa naona vitu ambavyo watu wanashuhudia, naona ni vya ukweli, na nikisoma Biblia, maana mimi nilikuwa nikijifunza kuhusiana na imani, nasoma Biblia nzima nipate tu imani.
Mm.
Nikijifunza kuhusu utakatifu, nasoma Biblia nzima, naona watu jinsi utakatifu unavyozingatiwa kwenye Biblia, lakini mbona nikienda kanisani sipati hivi vitu?
Wow.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa maswali makubwa.
Mm. Wow. Ni neema hiyo ndugu yangu.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Hiyo ni neema kubwa.
Hiyo ni neema kubwa sana. Yaani ukitaka kujifunza kuhusu imani unasoma Biblia nzima.
Amen. Ndio.
Ukitaka kusoma kuhusu utakatifu tena unasoma Biblia nzima. Wow.
Amen.
Ya, hiyo ni neema kubwa sana.
Na ndivyo ambavyo huwa nafanya. Yaani kijifunza kitu kidogo au unabii. Kuna kipindi ulifundisha manabii wa uongo na wa kweli, nikawa nafuatilia manabii walitumikaje. Nikajikuta ndo najifunza vitu vingi kwa wakati mkubwa, na yaani kwa kweli huwa namshukuru Mungu kwenye hili swala.
Muna amena. Nipe dakika moja ndugu David.
Amen.
Unaona kuna kitu hapo ambacho umekisema. Kama wewe kabisa wewe ni mtu ambaye, na hapa naongea na wasikilizaji, kama kabisa wewe ni mtu ambaye waga unasoma Biblia, kama unasomaga kweli Biblia, umesoma labda kitabu cha Yeremia, Ezekiel na nini, ukiangalia gisi nabii alikuwa anatumika na uangalie gisi manabii wa siku hizi.
Amen.
Kwanza hapa hivi kuna mtu amenitumia picha sasa hivi, Ezekiel ameshikwa hivi, yeye naye alikuwa amehusika na, sijui kama ni ya kweli, lakini yeye alikuwa anahusika na hilo sakata la lililotokea huko kwenye forest. Na hiki kitu nimewambia Roho wa Bwana aliongea kupitia mdomo wangu 8 months ago, akawaonya watu kuhusu Ezekiel.
Amen.
Baada muda si mrefu Ezekiel aliweka mkutano mkubwa sana, na watu wanashindwa kuelewa kwamba kupitia ule mkutano watu wengi walifungwa na watu wanaenda kwa manabii. Nabii wa kweli, mtu ambaye ana Mungu wa kweli, lazima wale ambao wako karibu yake waga wanapokea vitu kutoka kwa huyo nabii. Na kama kweli ni nabii wa Mungu, Roho wa Mungu ataongea kupitia mdomo wake.
Amen.
Asema Bwana, hivi hivi ndivyo asema. Yaani ukichunguza maandiko yote, hata kwenye kitabu cha Ufunuo, haya ndiyo maneno ya Roho Mtakatifu. Yaani ni Roho Mtakatifu anajitambulisha kwanza, alafu anaongea.
Amen.
Tangu zamani Roho Bwana anajitambulisha, Bwana anajitambulisha.
Amen.
Alafu anaendelea. Na ndugu David hapa ni great example ya kwamba ukisoma Biblia kila siku kabisa na ufate hii huduma,
Amen.
utakuta tuko sambamba. Hautaona utofauti mkubwa sana.
Amina.
Utofauti ni ya kwamba sisi tuna masimu na Yesu hakuwa na simu, ndio utofauti. Endelea ndugu yangu.
Amen. Amen. Kwa kweli nilikuwa na maswali nasema kwa nini watu hawabadiliki, wanajifunza vitu vingi na watu wanafundisha kwa upako, lakini kwa nini kupitia mafundisho yako nikagundua kumbe utakatifu ndio unaopungua kwenye huduma za sasa hivi.
Yes, yes.
Utakatifu unapungua kwa viwango vikubwa mno. Kiukweli mimi mtumishi wa Mungu, kupitia huduma yako kiukweli, yani nimekuwa najiona inanipa mzigo kila siku, najiona napungua kila siku, inanipa mzigo. Hainiruhusu mimi nikutegemee wewe, hainiruhusu, ila inanipa mzigo kama nimtafute Mungu kwa viwango vikubwa, inanipa wivu mkubwa.
Yes. Amena.
Naogopa mpaka mwenyewe natamani kuna somo moja ulifundisha kwamba jitahidi kuwa mtu yule ambaye Mungu anamtafuta, mtu mwenye imani, au aseme hajaona imani kama hiyo. Kwa najikuta natamani na mimi nijisogeze, niguse, na kesha usiku nikisoma neno, nikisikiza mafundisho, na kwa kweli najikuta na mzigo mzito.
Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen.
Kwa kweli umekuwa kwangu mimi umekuwa ni mfano mkubwa mno, na mpaka naogopa nasema, na kupitia hii huduma Mungu nikasema mimi huwa mimi naogopa kumlaumu mtu.
Hallelujah. Amen.
Nikijaribu kutafuta sikupati, naogopa kusema nisije nikalaumu nika mfano mbaya katika imani.
Amen.
Nikatafuta Mungu akanipa tu hekima, nikamwomba mtoto wako rafiki, Mungu akaniunganisha naye, akanitabiria mtoto wako wa kwanza, akanitabiria na nili sitawataja wawili, wa kike na wa kiume. Mmoja akanitabiria huduma, akatabiria huduma, lakini baadaye akaniambia mimi ni mwinjilisti, lakini pia Mungu akiniwezesha nitakuwa mchungaji. Lakini baadaye nikakutana tena na mtumishi wako, mtoto wako mmoja, naye akatabiri vitu vingi vikubwa ambavyo nitakuja kutumia WhatsApp siku moja, au huenda huyo mtoto wako umekutana naye au alishakuambia.
Ngoja ndugu David, samahani, utanisamea kukatisha kauli.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Umeongea, yani unaona maneno unatoka kuongea hapo.
Ndio.
Ulivyokuwa unaongea, Bwana alikuwa sasa hivi Bwana alikuwa ananifunulia huduma yako. Unaona?
Amen.
Lakini watu mnifuate vizuri hapa. Mnifuate vizuri. Alitafuta wanangu wa kiroho, wanangu wa kiroho. Na Ndo ambao alimtabiria, alinikosa akatafuta wanangu mimi wa kiroho. Na walimtabiria vitu ambavyo mimi sasa hivi ndo niko ninavifunuliwa sasa hivi. Ndo pointi ambayo waga ninaambia watu kila siku, wakati nabii ni wa kweli, watoto wake pia watakuwa na roho wa nabii. Hawezi kuwa nabii lakini watoto wako wamekufa kiroho, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawezi kuwa nabii kanisa nzima imekufa kiroho, ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiko Biblia. Ndio maana kuna Elia na wana wa manabii, Elisha na wana wa manabii. Always Musa naye tu kuwa Musa ameanzaga kuzaa wengine manabii. Hola sekaramandaraba. Endelea ndugu yangu.
Amina.
Endelea.
Amina. Kwa hiyo kupitia watoto wako wa kwanza, mmoja ndio Mungu kanipa akanisogeza jirani naye, nimekuwa rafiki, amekuwa rafiki yangu, tunachati WhatsApp, nikiwa na swali namuuliza. Kwa kweli najifunza mengi. Mungu kaniahidi huduma kubwa, kanipa huduma ya utume pia, sababu kuna siku niliota umekuja kwangu unanipikia chakula. Mimi nilipofika nyumbani nikasema, Mungu wangu, huyu mtumishi wa Mungu amekuja anapika chakula, nitampa zawadi gani? Nikawa nawaza kukupa zawadi, ukaingia chumbani kwangu, ukatoka, ukanipa, ukavua vazi lako ukanipa. Kwa hiyo nikauliza pia hivyo.
Hallelujah.
Kwa kweli mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru kwa huduma hii, kwa sababu umeniweka wazi juu ya huduma nilionayo na hatua za kufanya.
Amena. Hai sekaribo.
Kwa hiyo sasa hizi niko kwenye vifungo ili niweze kufikia hatima yangu.
Leo nitakuombea. Leo nitakuombea Bwana afanye kitu leo.
Amen. Nashukuru mtumishi. Amina, amina.
Yaani haleluya. Mnajua mkiona waga nina furaha sana wakati Bwana amemteua mtumishi. Hasa pia mtumishi ambaye hana doa. Waga nafurahi sana. Huduma ya Mungu, kazi ya Mungu imepungukiwa sana na watumishi. Sana. Bwana tusaidie.
Amen.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Jambo sana mtumishi wa Mungu.
Jambo za huko Kenya.
Siko Kenya sahi lakini niko sahi Saudi Arabia, lakini mimi ni Mkenya.
Wewe ndio Sister Claire?
Yes, ni mimi mtumishi.
Sawa sawa. Karibu sana.
Yaani leo nimefurahia sana kushika koli yangu
Ndio.
na roho yangu imepona.
Ndio.
Nilikuwa nakufuatilia tangu nipate kipindi chako, kweli sihangaikangi YouTube ati natafuta mahubiri ingine, ni wewe tu nakufuatilia, huwa unanichenga na huwa nabarikiwa sana.
Amena.
So shida yangu ni naomba tu niweke katika kwa maombi. Ndoa imenisumbua kwa muda, nimeoleka karibu ndoa tano. Alafu tangu nikuwe mtoto kichwa huwa inaniuma, nikimeza madawa wapi siponi. Mpaka saa hii niko na miaka 20, inaelekea 29, kichwa iponi, ndoa sipati.
Kichwa wako unajisikiaje?
Kichwa inashikanga kwa masikio,
Yaani inashika kwa masikio.
kwa masikio ndani.
Yaani kwa ndani ni kama vile kichwa na masikio, kama vile kuna maumivu fulani ambayo ina connect.
Yeah.
Okay, najua hii situation nisha kupata mtu ni situation kama hiyo.
Yes.
Yaani kama vile ukisikia kitu masikio kichwa kinauma, kama vile njia kama hiyo.
Yeah, inauma hivyo hivyo tu vile unaeleza.
Okay. Sawa.
Yes.
Yaani hiyo tatizo nisha kudili nayo hapa hapa hivi. Kuna mtu ambaye kwa na tatizo hiyo hiyo hiyo.
Yeah. Mpaka najifunika kwanza ndio nipate joto ndio niamke tena, hata iwe mchana.
Ni yale ambayo haendani na baridi ya.
Yes.
Yep. Hiyo hali naifahamu vizuri sana.
Yeah.
Weka imani.
Natumianga tu mabanado tangu ianze ni banado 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 banado.
Wow.
Ya, lakini ipo.
Wow. Sawa sawa, Sister Claire, weka imani ufunguliwe ndani ya siku ya leo.
Yes. Yeah. Mm. Amen.
Amena.
Tena natamani sana niwe mtumishi wa Mungu.
Utumishi.
Katika familia yetu ni mimi peke yangu, ni mimi peke yangu namcha Mungu, lakini hao wengine wote.
Sasa naweza kuhusu
Niko na ndugu yangu, mimi ni watatu, lakini hao wengine hawaendi kanisani.
kuhusu ndoa naweza nikakuuliza hivi. Kwenye Biblia ndoa waga ni moja tu.
Yes.
Sasa naweza kusema kwenye hizo ndoa tano, ipi kuna ambayo ilifungiwa kwenye njia ya usahihi?
Sijua kwa sababu hata waume wenye napatanga napata wanaume wa watu, sijaipata wangu mchungaji.
Yani tuseme hujawahi kuolewa. Sasa hii huyu ambaye uko naye sasa hivi au sasa hivi uko
Huyu mwenye niko na yeye sahii, mwenye naamini huyu hajai oa. Na yeye pia communication imepotea, hata anipigii simu.
Sawa, kwa sababu watu waanze kuwa makini, ndoa waga ni moja. Lakini kama uliwahi kuolewa na mume wa mtu au huyo mtu alikuwa ashaoa tayari, haitahesabiwa hiyo ndoa.
Yeah.
Mtakachojua ya kwamba tu ni ya ndoa kibiblia waga ni moja.
Oh yes.
Mpaka yule mtu atakapofariki ndo unaruhusiwa kuoa.
Amen.
We cannot change the Bible. Hatuwezi tukabadilisha Biblia. Ndo ratiba ambayo Yesu ameachaga, na ameachaga hiyo ratiba ili yani sheria nyingi ambazo zimeachiwa hapa za ndoa za nini ni kuepusha watu na uzinzi na usharati na nini.
Yes.
Wakati umeolewa mara moja, mmekuwa mwili mmoja. Hata mkigawanyika mkingali mwili mmoja tu katika roho. So mwishowe mpaka siku ile mtu atakapokufa ndio umekuwa free. Sasa I know itakuwa ni vigumu kwa watu wengine, lakini unapaswa umuombe Mungu sana arudishe huyo mme au arudishe huyo mke au afunge huyo mwili wako usiwe mwili ambao umefungwa na tamaa za mwili.
Yeah.
Amena.
Amen.
Sawa, acha niombe Sister Claire, weka imani Bwana apate kutembelea.
Yes.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Unajisikiaje dadangu?
Hai, sahii sisikii hiyo uchungu tena.
Wakati wa maombi ulikuwa unajisikiaje?
Katika maombi ilikuwa kama mzigo, ni kama tu jiwe ilikuwa nimepepeshwa, lakini sahii vile umemaliza maombi, hiyo jiwe imeniondokea, niko huru.
Haleluya. Ulikuwa unajisikia kama jiwe.
Yeah, hata kutingiza kichwa sikuwa natingiza, lakini sahii natingiza, iko sawa.
Wow.
Asante baba yangu, asante Mungu wangu, asante Jehova, asante Rabi, asante mwana wa Mungu.
Haleluya. Riboshe karababa. Asante Yesu. Aribobo. Rikindi rikandarabashiraka.
Oh Yesu baba yangu,
Osana, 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 osana. Oh, risi sana.
asante Jehova Nisi.
Maya sana sana.
Oh, asante baba yangu, asante kwa uponyaji wako, asante Mungu wangu.
Osana sana.
Oh, asante Bwana,
Amena. Osana, risi sana, ana ana sana. Risi sana, na ana sana.
asante Jehova.
Osana. Asante kwa uponyaji wako.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Halo,
Nakusikia za Kenya.
mzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Apewe sifa sana, ainuliwe zaidi na zaidi.
Nashukuru sana nimekupata.
Amina.
Amen.
Karibu sana. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Modesta kutoka Nairobi, Kenya.
Okay, Modesta kutoka Nairobi, Kenya.
Naitwa Modesta. Shida ndio zimekuwa mingi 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 sana. Nimetembea kwa makanisa huku Nairobi, nimetembea lakini wapi? Lakini uzuri sijui ni Mungu hunitoa, ninaelekea kanisani, naenda kwa muda fulani, najikuta tu roho yangu imekataa, ninatoka.
Ninarudi nakaa tena kwa nyumba tu hivyo, shida tu. Nimeoleka, niko na watoto, lakini mashida, bwanangu madeni madeni, hata hatukai, ni kama mtu mwenye bwanangu anaenda kazi, madeni mingi sana sana sana, hata tunafika mahali tunashindwa hata kulipa nyumba, hata kusomesha watoto, nashindwa shida nini kabisa.
Wow. Yaani vifungo vya kama vya uchumi juu ya familia.
Ndio hivyo kabisa, hata nashindwa kuelewa. Nafika mahali hata nafikiria kujiua, nijiondoe tu, nikae ni kama yule ambaye yuko, lakini naomba msamaha kwa kufikiria hivyo.
Ndiyo. Ndiyo, kwa sababu
Hata kwa huyu mtumishi Ezekieli tumefika wapi? Tunapewa vitambaa, tumetumia hata maji, lakini wapi? Lakini venye nilikutana na wewe kwa mtandao nikaona ai, hakuna haja ya kuendelea kuenda kwa Ezekieli. Na bwanangu naye amekaa ni kama amekuwa mtumwa huko, hata nikimwambia hatoki, hasikii.
Yaani amekuwa mtu wa kurudirudi kule tu na mambo yabadiliki.
Yeah. Yuko tu huko huko kabisa, hata anaweza enda akakopa loan amtumie Ezekieli pesa na watoto wabaki kwa nyumba bila chakula.
Wow. Wow. Wow.
Mpaka kidogo kidogo nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma. Naomba msamaha, naomba Mungu anisamee.
Wow.
Napenda sana kumtumikia Mungu mtumishi, napenda sana. Napenda kuinua hata familia yangu, kwa sababu kama kwetu kule nilizaliwa ni mimi peke yangu, niseme na natamani sana haya maneno ya Mungu. Kwa hivyo ningependa hata niwainue hata nao kabisa, mtumishi.
Wow. Na ninaona tu mnajua watu wengi wana yani hao manabii wa siku hizi wa uongo. Mtu anaweza kaona gisi amewapenda sana na akawa huyu mtumishi amebadilisha maisha. Hapana, hiyo ni roho tu ambayo imekufunga.
Natusaidie.
Nitakuombea Mama Modesta, Bwana apate kukufungua na roho zote ambazo zimekufunga.
Nitashukuru.
Hizo ni roho kabisa ambazo zimewafunga. Nitaenda kuomba Bwana awafungue nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hii ndio mara kwanza yako kumpokea roho.
Ndio,
Haleluya. Siparikoshataraba.
kuna wakati nilipokea, lakini vile nilianza kwenda kwa mtumishi Ezekieli ikapotea. Hata maombi ikapotea. Sijakuwa nikiomba vile nilikuwa naomba.
Yaani kuna wakati uliwahi kumpokea roho na ukanena kwa lugha,
Ndivyo.
lakini ikapotea ghafla wakati umeanza kwenda kwa Ezekieli.
Hata kuomba ikawa ni ngumu, najaribu ikawa ni ngumu, naomba tu kidogo inaenda ikididimia ikididimia. Sasa hata wakati mwingine na skip, ninasema ah, nimechoka, nitaomba kesho hivyo.
Unaona hizo ndo roho ambazo waga zinatamba tamba kwenye hizi kanisa za manabii wa uongo. Mimi ninawaambia wazi, hawa ni manabii wa uongo. Mnataka nini? Kwa sababu tu mnapitia mama magumu ndo msahau neno la Mungu. Nyinyi mnamtafuta Mungu, na kama mnamtafuta Mungu, kwa nini mjisumbue na watu ambao wako kinyume na Mungu? Hawa ni waganga wa kienyeji. Kama mnaamini waganga wa kienyeji, basi mwende kwao, lakini kwa nyinyi ambao mnamtafuta Mungu wa Israeli, mwachane na hawa watu. Wanafunga karama zenu, Wanafunga uwepo wa Mungu ndani yenu bila kujua, na mtaendelea kurudi pale, mnatumaini eti ya kwamba watakuwa the answer, lakini hawana kitu. Wataweka roho za kuendelea kusukuma hela kwao, wataweka roho ya kuendelea kutoa kwao. Notice how sisi ambao tunaongoza huduma za kweli, watu waga ni vigumu tena kutoa kwenye huduma za namna hii. Sisemi eti ya kwamba watu hawatoagi, watu kweli waga wanatoa, lakini tukikadirisha gisi watu waga wanatoa kwa manabii wa uongo na gisi watu waga wanatoa kwetu ni tofauti. Kwa manabii wangu mtu anaweza katoa hata nyumba yake nzima bila yeye kujua ameongozwa na pepo, bila yeye kujua.
Ndio ya.
Bwana amerudisha tena nguvu ndani yako. Una hamu ya kumtumikia Bwana, atakutumikisha.
Amen.
Na kitu ambacho Bwana ameniambia ni ya kwamba atakutumia wewe sasa kufungua familia. Ndio neno ambalo Bwana ameniambia.
Amen.
Yeah.
Amen.
Kupitia maombi yako Bwana tena anafungua familia nzima.
Amen.
Amina.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
That's a good question. Mama, okay, the Lord wants to answer this question first. Wakati unaambiwa utubu na Mungu na wewe hujui utubu nini? Tubu tu, tubu sasa tu kwa moyo. Yaani tubu, Bwana unisamee, Bwana unisamee. Kwa sababu mimi najua kuna watu wengi duniani ambao wametubu, lakini siku ambayo wametubu haikuwa toba kabisa ambayo inatokea moyoni, ambayo imegusa moyo. Toba ya kweli lazima wage inaacha mtu analia. Always. Bwana unisamee. Uwaga ni toba kabisa imeacha mtu ana machozi, ndio toba. Kwa sababu imagine this, watu uwaga wanalia wakati wachumba zao wamewaacha. Mchumba akimwacha, mume akimwacha analia. Lakini wewe umemwacha Mungu, ushindwe kulia. Oh, we have a problem there. We got a big problem there. That's a huge problem. Well, if you are a nurse nowadays, and most jobs now, and this was actually one of the problems we're facing here, where some of the women, I don't, are they called? Let me just call them sisters. Some of the sisters here, their jobs wouldn't allow them to wear skirts or dresses, and it was being forced upon them. What did I have to do as a leader? I told all of them to get a job that will accept them to wear dresses and skirts. They had to leave those jobs. They had to. So as a leader, I had to take that step. I don't care how much money they make, but we must care about what God thinks. Bwana anataka nini? So sijali kama eti kazini ni hela nyingi mtumishi, lakini inataka mpaka nivae hivi. Unaona, kwa mwanamke nitarudilia tena, hiki ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Kweli kuna suruali na kuna tight. Tight sio suruali, kwa sababu mufikirie hivi hivi, nikivaa tight nije hapa mtanionaje? Niko zangu mtight, ndo nitasema mimi tight ni ya wanaume? No. No. Vazi ya ndani uwaga ni vazi ya ndani tu. Hata tangu zamani vazi ya ndani ilikuwa ni vazi ya ndani. Na an issue ambao uwaga nina face pia na masista wengi, kwa sababu najua sisi ni huduma ambayo waga we dance a lot for the Lord. Tunacheza sana, tunamchezea sana Mungu. And I always face an issue where wengine wao hawatavaa matight za kinamke kwa sababu wakati wanacheza mtu akiingia mroho, roho wa Bwana starts moving their body and they can barely control their body. They can, but they can't really. It's like sometimes, and when a person is really in spirit, tuseme kwa mfano, if you look at the video where Pastor Solomon is baptizing, the spirit comes up on Pastor Solomon. Pastor Solomon falls. I'm with Pastor Yaya trying to go pick up Pastor Solomon. Tuko njiani, mimi naye miguu yangu ikafungwa hivi na roho, mikono ikafungwa, nikaanguka kama maiti. Unable to move. The spirit there took my body 100%. So sometimes the spirit will take your body 100%. When the woman is not wearing tights, it causes Embarrassment. Let's just say that. So watu wanataka kuelewa why did the Spirit, or why does the Holy Spirit allow women to wear tights, and why are tights not considered as man clothing? Why? Because ni nguo ya ndani, ni nguo ya ndani. Lakini wakati ile nguo ya ndani inavaliwa nje kwa mwanamke ni aibu, kwa sababu shape ya mwanamke na shape ya mwanaume ni tofauti. We have to use our brains on some things. Mwanamke akivaa suruali ataangusha watu wengi sana, lakini mwanaume akivaa suruali haangushi mtu kiimani. Na ndio maana mwanamke akipita hapo anavaa suruali na mwanamke akipita hapo anavaa kanzu, anaweza kuwa ni mwanamke huyo huyo mmoja, lakini macho ya wanaume ambayo itaangalia yule ambaye anavaa suruali itakuwa ni nyingi sana. No, so kwenye mambo ya Mungu mimi nimejifunzaga to always use my head, na ni kitu ambacho I got it from God. God gave me the gift to simplify things in a way of adding them up. Well, if I add this and add this and add this, I get this. Well, if the woman doesn't wear tights, what if she falls in service? Well, now her she's left revealing, we will be embarrassed as a church. It is an embarrassment. And the problem that I face sometimes is we'll have other women who will wear men pants inside. And I have a problem with that. There should be a boundaries. There's men pants, there is women tights, and women tights hii ni nguo ya ndani ya mwanamke ambayo imerefuka tu. Ni nguo ya ndani. Mwanaume hawezi akaivaa hiyo nguo, na hata akivaa anaonyesha aibu. Kwa sababu hata kwenye Biblia, the woman wore epads and the man also wore epads. Is it ephod or is it a tunic? Tunic. The woman wore tunics and the man also wore tunics kwa ndani. So wote walivaa tunic kwa ndani. Mwanipata? Lakini sasa hivi kwa ndani and all this ingelikuwa, all this will be avoided. Ingelikuwa tia kwamba suruali zikutengenezwa, all this will be avoided. Hivyo tu ilikuwa vina avoid, lakini tunatembea na roho. Roho wa Bwana waga afurahii wakati mwanamke anatembea msuruali au mtight au nini, kwa sababu anaangusha wanaume wengi. Mwanamke ambaye ukiona anavaa suruali hivi na hivi, kuna mwanaume pale ambaye anakuangalia every day, ukipita na kuangalia, hakuambii lakini anakuangalia with lustful intentions. Always avoid people looking at you with sinful intentions. Never cause another person to sin. It is the worst thing you can do here under the sun, because now your punishment is 10 times worse. May God have mercy on us. Ndugu Boniface anauliza, mara kwa mara waga naota nanena kwa lugha, lakini hajawahi kunena kwenye maisha yake ya kawaida. Wao kunena kwa lugha ni karama, na kila karama inaanzaga ndoto. Cha msingi sasa uitafute hiyo karama. Ukiona umeitafuta sana lakini tu haionekani, angalia mazingira, angalia sehemu ambapo ulipo, itakuwa hiyo sehemu hairuhusu hizo karama. Meaning siku ambayo utaanza kunena kwa lugha, labda watu watasema ni mapepo, ni mapepo. So God doesn't want you to go through all that. God just wants you to have peace. I don't know if I made sense with my answers. Lakini, some of this, yep, I think it should be Matthew 5:28, right? Yep. Tuangalie Mathayo 5.
Lakini mimi nawaambia, Mathayo 5:28, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Suruali inasababisha hii dhambi. Sio eti kwa sababu mwanaume na mwanamke ndio wasichangie vazi, ni kinyume na maandiko. Lakini hata kama eti kuna suruali ya kikike, still mwanamke asivae suruali, Roho Mtakatifu anakataa. Haya ni maneno ya Roho, sio maneno yangu. Anakataa kwa sababu suruali imeangusha wanaume wengi sana, imeangusha wachungaji, imeangusha waimbaji wengi mwanamke anapovaa suruali. Ndio maana ukipita na suruali mwanamke, vinaume vyote ambavyo ni vichanga kiroho vyote vinakuangalia hivi. Kisa nini? Ni kazi ya Ibilisi. Amen. Kuna andiko lingine ambalo ninalitafuta, ni wakati anahubiri. Twende kwenye kitabu cha Luka. Wakati anahubiri ndugu yetu Yohana. Twende, actually ni Yesu anahubiri, sio Yohana. Ni Matthew. Okay. So kwenye Kiswahili haisemi vizuri, lakini tukienda kwenye Kiingereza, let me read from the King James Version. Inasema hivi, au ni Luka. Ni Luka 6. Kwa sababu hii moja inasema mtu akichukua kanzu yako pia anachukue na koti. Lakini Luka inasema 29. I guess it's only in the ESV. Lakini ESV ndio inaandika, to one who strike you on the cheek, offer the other one. To one who takes away your cloak, do not withhold your tunic. Na tunic ilikuwa ni vazi ambayo ilikuwa inavaliwa ndani ya cloak. So Yesu anasema kwamba akikunyang'anya hii hapa ya juu, usinyime pia ya chini. So ni kuonyesha tu ya kwamba mtu akikudhulumu usisumbuke sana wakati anakudhulumu, Bwana iko pale kukulipa. Well, ili andiko linahusika nini na hili jambo? Ni kwa sababu inaonyesha ya kwamba wanawake na wanaume zamani wote walikuwa wana vazi ya kuvalia ndani ambayo ilikuwa inaitwa hii tunic kwenye lugha ya Kiingereza. Lakini wakati Meshach, Shadrach na Abednego wako Babiloni, tunaona ya kwamba walivaa pia vazi, walivaa suruali kwa ndani. So watu wanagana tumia hiyo andiko kujustify the fact that mwanamke naye hawezi akavaa suruali just because Shadrach, Meshach na Abednego walivaa kwa ndani. Sasa na uwaga nawaambia watu hivi, Kama Shadrach, Meshach na Abednego walivaa kwa ndani, kwa nini sasa nyinyi mnavaa kwa nje? Yaani inamaanisha nyinyi nao sasa mwe mnavaa kanzu kwa juu na mnavaa suruali kwa ndani. Yaani mkisema hivyo, yani nyinyi ni wanafiki, kwa sababu nyinyi mnasema eti wao Meshach, Shadrach na Abednego walivaa suruali kwa ndani, mwanamke naye asivae suruali kwa ndani. Oh, pia makuhani walishoneshwa suruali kwa ndani, mwanamke naye asivae suruali kwa ndani. Hold up. Kama walivaa kwa ndani, kwa nini nyinyi sasa mnaivalia kwa nje? Yaani mnapaswa kuvaa kanzu, and that's why Roho Mtakatifu mara nyingi, sio wakati wote, kuna wakati sio kashfu mtu yote ambaye anavaa suti au nini, hapana. Vazi kabisa la utumishi huwaga ni kanzu. No debate. Mkitaka kuleta debate tutaingia Biblia. Je, ni mtumishi gani aliyeshoneshwa suti? Nobody. So kila mtumishi alishoneshwa kanzu ndani ya Biblia. We have no debate on that. Hata Yesu alivaa kanzu. Wa Musa alivaa kanzu. So we have no debate. Na wale watumishi wa Mungu walikuwa pia wana mavazi zao za ndani. Lakini how have it come, imekuwaje mpaka swala la vazi la ndani imekuwa such a big deal? Ni kutokuelewa tu maandiko na ni kutokuelewa pia kwa nini Bwana alisemaga wanawake na wanaume wasichangie vazi, kwa sababu mbili zao ni tofauti. Mwanamke ana kifua, mwanaume akwagi na kifua kama cha mwanamke. Mwanaume akwagi na makalio kama ya mwanamke. They are made differently. Therefore mavazi yao pia itakuwa different, na therefore mwanaume ajiepushe na mavazi ya kikike na mwanamke ajiepushe na mavazi ya kinaume. Lakini kwenye swala la kuvalia mavazi ya ndani ni lazima mtu ajitahidi mavazi yake ya ndani imeficha kila kitu. Okay, dada Mama Modesta anauliza kuhusu tithing. Tithing tuna tithe on gross. Tithing inakuwaga on every single money that you get. Hata ukiokota pesa njiani, unapaswa umtolee Mungu sehemu ya 10. Hata ukipewa tu pesa na rafiki, on everything that you get, unapaswa utoe sehemu ya 10. Roho ya Bwana ameishia hapo leo. Natakia nyinyi wote siku njema. Walio Tanzania nawatakia mchana mwema. Walio sehemu mbalimbali nawatakia sehemu usiku mwema, asubuhi mwema. Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Unfortunately we cannot continue, but I hope naweza nikamuuliza Bwana siku nyingine ndani ya hizi siku mbili tatu tupate kurudi hapa na kuendelea. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.